Picha nzuri kabisa mujarab. Bwana, tuko hapa na shabiki wa Simba kama jezi ninavyojieleza, akiwa na huyu ni mwanao, ni nani? Mbona kama umetuacha kwenye kiulizo?
Huyu mwanangu, huyu mwanangu.
Mwanao kabisa
Ya mwanangu ndo maana natembea naye kila siku.
wa kumzaa.
Kila siku kwa sababu kila mechi na yani za hapa Dar es Salaam lazima nije naye. Kwa siwezi nikamwacha mwanangu.
Ndio sasa baba wewe unaonekana kuwa na uzi wa rangi nyekundu kwa maana ya uzi wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kwa nini mwanao yeye si kama wewe?
Hapana, mwanangu mimi ni Yanga kwa sababu lazima nimbebe kila siku, ndo maana anawakilisha Yanga. Kwa ndo maana nimemvalisha jezi hizi, nimenunua mwenyewe. Nimemvalisha mwanangu kwa sababu hawezi kuwa Simba. Mimi baba yake Simba naye mtoto awe Simba. Ni kitu ambacho hakiwezekani. So mimi namvalisha jezi za Yanga kwa sababu nampenda awe Yanga, na ndio maana yani nazidi kumvalisha jezi za Yanga kusudi naye aendelee kuenjoy kama hivi yani unavyomuona.
Naam. Basi mbebe mwanao kama ambavyo huwa unambeba siku zote. Mbebe. Bwana, tuko na baba na mwana hapa, na kama unavyoweza kuona nakwambia yeye huyu mwanae ni Yanga damu na siku zote huwa anambeba. Sasa mwanao jana ameweza kufanya makubwa, kapasua mtu goli 5. Mwanao ana hat-trick 2 sasa hivi. Baba, mbona kama unamuangusha mwanao? Mbona kama baba uonyeshi vile mwanao anakuzidi baba?
Unajua huyu mtoto mashindano ya yani takriban miaka kama 10 na sasa hivi ndo amekuja kushinda jana goli 9.
Ndio. Ndio.
Unajua mimi nimempiga Mbabane Swallows wala sijaongea. Nimempiga goli 8. Hasa mimi sijacheza naye hapa. Nimecheza naye hapa mechi ya kwanza, mechi ya pili kwake. Nimemtia 4, nimemtia 4 8. Yeye kapata marehemu, sikatai mwanangu kautana marehemu. Yule marehemu haiwezekani timu inacheza dakika 45.
Ndio.
Dakika 45 za pili hata kudefense tu at least zifungwe goli 2 haiwezekani. Wewe timu inafungwa ndani ya dakika 5 ishapigwa goli 4.
Haiwezekani.
Sasa yule ni marehemu. Kwa kweli yule ni marehemu.
Kwa hiyo nataka kusema bomu limepigwa wapi?
Yani hiyo sio bomu tu. Yani ukitaka kujue ili mwanangu nione kakua.
Ndio.
Mechi inayofuata najua yani kivyovyote vile atapita huyu Msudani.
Ndio.
Al Hilal akikutana na yule kimtoa tasema kidogo mwanangu kakua.
Sasa mwanao unamjali vipi kama unamuombea njaa kiongozi?
Simuombei njaa, simuombei njaa, ndio maana nimekwambia kakutana na marehemu.
Ndio.
Unajua mimi nimekutana na Mbabane wale wenyewe kabisa nimewatia goli 8. Sasa wale walikuwa wazima kaka.
Ina maana wale wewe walikuwa wazima wale.
Wewe mwenyewe angalia, wewe wachezaji wamepanga vingunguti rafiki yangu watacheza mpira kweli? Wewe tafuta hawa mwanangu aliyechezana nao.
Wachezaji gani waliopanga vingunguti?
Nani hawa wanaitwa jamaa? Mimi siwajui jina.
Ndio.
Mwanangu kacheza nao.
Ehe.
Mtafute mchezaji yoyote yule wa wale majamaa mwenye gimbi kama langu.
Hakuna.
Nakupa 10,000. Tafuta mchezaji wa Zara mwenye gimbi kama langu, nakupa 10,000.
Bwana baba, mbona kama umeamaki? Mbona kama una kitu kifuani? Hem, kitoe hiko, kitoe.
Imeniuma kidogo kwa sababu Kafu alikosea. Unajua unapompa yani kipimo halisi cha mwanangu ilibidi apewe at least, yani angefeli sana angepewa hata hawa wa Zambia Red Arrows hawa at least.
Ndio.
Sasa kapewa marehemu, timu haina uwanja, timu inakaa vingunguti, kila siku anakula mishikaki Buguruni Sheli. Sasa itacheza mpira ndugu yangu, ndio maana wamepigwa goli nyingi, wamechanganikiwa, wameshindwa kumudu.
Bwana baba na mwana namna hiyo. Naomba bwana tupate picha ya pamoja ukiwa na mwanao hapa. Tunapata picha ya pamoja. Hii ni picha ya familia.
Hii inaashiria kwamba kuna mtu anaweza kapigwa 4.
Anaweza akapigwa mtu 4 leo.
Yeah, kama kawaida.
Leo mtu anaweza akapigwa 4 namna hiyo. Bwana baba na mwana aisee. Mimi nikushukuru sana. Mwana namna hii, baba amembeba mwanae namna hii, na leo Simba wanacheza, taifa zima lina furaha. Wana Simba wote burudani leo, huambii kitu. Yes, neno moja kwa semaji la machampioni, semaji la CAF.
Kwanza ungeniambia mimi nipange kikosi cha leo. Unajua niko na Pep Guardiola mnene, kocha bora.
Ndio.
Unajua hapo nyuma tulimchukia Matola kwa sababu ya kitu kimoja.
Ndio.
Sio kwamba sisi Matola tumpendi. Matola sisi tunampenda. Ndio maana ukimsikiza hata bwana Ahmed Ally aliongea kabisa kwamba kila mwana Simba ana haki ya kumfukuza yoyote yule ambaye hamtaki. Ushaona sisi kweli tukawa tunaumia. Unajua nimekuja kujifunza kitu kimoja. Kweli tunamhukumu Matola ndio, kwa sababu muda mwingine anakosea. Angalia toka amekuja Mgunda, timu inacheza.
Ndio.
Unajua kocha unapokuwa mwalimu wa mpira, manake wale ni wanafunzi wako. Lazima ujue anapokosekana Akpani, anapokosekana Mkude, lazima uone mbadala. Sasa usipomchezesha Mzamiru Yassin, utamchezesha nani?
Ndio.
Kwa kiukweli bwana Matola alikuwa anatuuzi. Bwana kikubwa tusamee, tuliongea kauli mbovu hapo nyuma, tulikuwa tumtaki, ukweli tuliumia. Ila inabidi ajifunze anapokuwa mwalimu lazima ajue wanafunzi wake wako vipi. Ushaona Gemu ya KMC katuuzi kweli rafiki yangu. Yaani mimi sikufichi, kweli tuliumia kwa sababu anashindwa kupanga timu. Haiwezekani unakosa Akpani, unamkosa Mkude, unamchezesha Kanuti peke yake. Ni kitu ambacho kiwezekani wakati Mzamiru Yasini yupo. Angalia toka ametua Mgunda anamweka Mzamiru pale katikati. Angalia timu inavyocheza mpira. Kwa hiyo bwana Matola, sisi tunachomuomba, yule ni mzee wetu na tunampenda, tutazidi kumpenda. Cha msingi wao anaangalia anapokosa wachezaji muhimu inabidi achague, umweke mbadala wa yule, kwa sababu huwezi ukamchezesha Kanuti peke yake. Yule ni kiungo namba 8 mshambuliaji. Yule hatakiwi akabe, yule inabidi apeleke timu mbele, Chama aweze kuwa free. Kiukweli bwana Matola alituuzi. Kwa kikosi cha leo naweza nikakupangia kama kawaida. Najua yule kocha hawezi kuniangusha. Kama kawaida atasimama Manula, fullback Kapombe, Shabalala, Inonga, na ningeomba kati ya Otala na Unyango, ningeomba angemwanzisha Unyango kwa sababu Unyango amerudi akiwa na hamu ya kuipambania Simba. Pale katikati kama kawaida atakaa nungunungu, ikimpendeza zaidi anaweza kakaa na Mzamiru Yasini kwa sababu Kanuti nampenda sana, ila kwa gemu ya leo Kanuti sitaki acheze kwa sababu leo inabidi akae Mzamiru na Mkude ili yani Putin akae nje.
Putin akae nje.
Putin anakuja kumaliza shughuli kipindi cha pili, kwa sababu leo najua Banda lazima aanze, kwa sababu kule Malawi tulimwanzisha benchi kwa sababu ni kwao, hapa yuko Dar es Salaam kwa anaanza kwa kivyovyote vile Moses Phiri lazima aingie kambani.
Moses Phiri lazima aingie kambani.
Lazima aingie kambani.
Safu yako ya ushambuliaji leo inaongozwa na nani?
Lazima Moses Phiri huwezi ukamwacha Moses Phiri benchi, utamweka nani? Ukimwacha Moses Phiri bench unamweka nani? Hakuna striker mwenye uwezo kama Moses Phiri. Unajua yule jamaa sio forward, lakini kutokana na uwezo wake yule jamaa kajaliwa. Ukitaka kujua Moses Phiri ni nani, muulize mwanangu anamjua.
Muulize mwanaye anamjua ukitaka kujua Moses Phiri ni nani.
Moses Phiri ni nani?
Bwana, mimi naomba tumalize namna hiyo. Tutakutana baada ya mchezo leo hii tuweze kujua ni yapi ambayo yamejiri. Shukrani sana.